He, Onuoma! Mzimu ulipoinua macho yake, bidada akakimbia mbio huku akiomba msaada, nisaidieni jamani, nisaidieni. Wakati huo mzimu wa Nouma unamfuata kwa mwendo wa biharusi na bwana harusi. Mbio za bidada zilikuwa ndefu kama za simbu, akajikuta akiomba msaada kwa huyu mzee. Mzimu wa Nouma ukazuliwa na skadi kabla hujaingia ndani, ukasema hapana Igiligi, kwa nini unanizuia? Mzee akamwambia, wewe roho mchafu, kwa nini unamsumbua huyu binti? Mzimu ukadai yupo kwenye kisasi na kisasi hakina mipaka. Mzimu ulipotoweka, Adane akauliza atarudi tena? Igiligi akamwamuru bidada amfuate, na walipoketi akamwambia punguza presha, upo sehemu salama, ndani ya nyumba yangu hawezi kuingia. Hapa kuna mzimu wa Okolongouchi unaotulinda dhidi ya watu wabaya. Sasa nieleze kila kitu, alianza lini kukusumbua? Bidada kumbukumbu zake zikaturudisha nyuma, tunakutana na Pastor Po ama unaweza kumuita Pastor Chelewere. Akiwa kwenye pilikapilika zake za kuhubiri neno la Mungu, njiani alipokuwa akipita akakutana na shemeji yake. Akauliza, ni nini mnafanya hapa? Ni mara ngapi niwaambie msilete mbaliga zenu ndani ya hii ardhi? Mama akamwambia Pastor Po, ni nini tumekufanyia? Hili ni shamba la urithi, na wewe pamoja na mme wangu ni sehemu ya urithi wa hili shamba. Naomba uturuhusu mimi na familia yangu tuendelee na shughuli zetu. Nimewaambia hamruhusiwi kukanyaga katika hiki kiwanja. Hili ni onyo la mwisho ninalowapa. Hii ni ardhi ya kwangu peke yangu. Pastor Chelewere, unajidanganya. Hiki kiwanja ni cha urithi wa marehemu mume wangu pamoja na wewe shemeji yangu. Kama upo tayari tumuite mwanasheria tugawanye. Na kuambia na hapa kwa hii Biblia, kama hamtaacha kukanyaga kwenye hii ardhi nitawaua. Adane ikabidi aseme neno, ba mdogo, yani unaapa dhambi zako kwa kutumia Biblia takatifu. Nyamaza wewe mtoto mdogo, unafahamu nini kuhusu Ukristo? Nisikilizeni tena, nisikilizeni kwa makini, sitarudia kuambia hamruhusiwi kusogelea hiki kiwanja. Ba mdogo, unajidanganya, ni vile tu tunakuheshimu, ila huwezi kutufanya chochote kwa huo upasta wako wa uongo na kweli. Hey, Pastor Chelewere unamuita fake pastor. Hivi umemsikia mwanao? Adane akamwambia, na usije thubutu kumgusa mama yangu, nitakuvunja shingo yako. Utaivunja shingo yangu, wacha tuone. Onyira mugachoncho komko mugachoncho, onyira mugachoncho komko mugachoncho. Pastor Paul akaondoka kwa staili hiyo ya nyimbo ya onyira mugachoncho komko mugachoncho. Upande wa pili mwamba anambembeleza mrembo amkisi, pisi nayo imeweka mgomo baridi, haitaki kumkisi mwamba. Mshikaji akazama mfukoni na kutoa kibunda, pisi ikapita na kibunda chote. Hii ni sawa na Mario kutaka papam pam pa bila kutoa pepe pepe. Walipotaka kukisi tu, Pastor Paul sijui wapi alitokea, akapiga kelele nyingi za mshangao, mwamba akakimbia. Pastor Paul akamwita binti yake Rose. Shikamoo baba. Rose, navunja roho ya uzinzi kwenye maisha yako. Ulikuwa unafanya nini hapa na yule muuni wa kijiji? Kwa hiyo mwanangu Rose, umekuwa malaya wa hiki kijiji. Sema Rose naye mtu jamani, sijui kama mmeona nilichokiona mimi. Mzee akamgeuza 360 hivi, unajua wewe ni mtoto wa pasta? Jitazame mavazi uliovaa. Unafikiri watumishi wangu wakikuona watasema nini? Sema mzee naye alikuwa anaangalia sana au basi. Walipofika nyumbani, Pastor Paul akawaita mabinti Sayuni kwa kispika cha sumu ya panya. Walipotoka akawaamuru wote washike masikio yao. Hizi pisi zote nne hapa ni za Pastor Paul. Hii iwe mara ya mwanzo na mwisho kuwaona mmesimama na vijana wa hiki kijiji. Pili, mnapotaka kutoka hapa ndani lazima mniambie wapi mnapokwenda. Hiki kidofu kikasema, hapana baba, sisi sio watoto wadogo hadi tukwambie wapi tunapokwenda. Hivi nyie mnajua wakati narudi hapa nimemkuta Rose akiwa amesimama na Emeka, na sijui ni nini alichokuwa anakifanya kwenye nywele zake. Naona roho ya uzinzi inataka kuwatawala. Rose akasema, baba, itakuwa ukuona vizuri, alikuwa ananitolea uchafu kwenye jicho langu. Mzee akamwambia, nasema nenda ndani ukavue hizo nguo na uzilete hapa niziteketeze. Baba uwezi, unajua nimetumia shilingi ngapi kununua hizi nguo na ni lini umetupa pesa kwa ajili ya kununua nguo? Mzee alipopigwa kwenye mshono akaanza kukemea pepo la ngono, liwatoke mabinti zangu, toka katika jina la Yesu. Mzee mikwala mingi kama ya PT, yani popote Tanzania. Turudi kwa shemeji wa Pasta Chelewere aliporejea nyumbani akiwa na kijana wake wa mwisho anaitwa Obina, akawa anamueleza timbwili walilofanyiwa na baba yake mdogo. Mazungumzo yalipokuwa yakiendelea, binti yake aliyokuwa masomoni akafika na mama alimkumbatia kwa furaha kubwa sana. Akamuita binti yake Adane, njoo muone mdogo wako huku. Adane alipotoka furaha ikaongezeka, kwani familia ilikuwa imetimia. Walipoketi kitako, Onuoma akamshukuru mama yake na shukurani za kipekee akazipeleka kwa dada yake ambaye alisitisha masomo yake ili Onuoma apate ada ya kulipia chuo. Adane akasema, nina furaha sababu familia yetu imetoa mwanamke wa kwanza mwenye degree ndani ya hiki kijiji. Natumai baba atakuwa ni mwenye furaha sana huko kabrini. Obina akasema, hata mimi sasa naweza kutamba kwa wenzangu kuwa familia yetu ina msomi. Mama akajazia nyama, usizivue hizo nguo hadi wanakijiji wote wajue kuwa umehitimu. Onuoma akaulizia vipi kuhusu hali ya baba mdogo na familia yake. Familia nzima ikasonya. Adane akasema, hemu usimzungumzie huyo mjinga. Onuoma binti yangu, baba yako mdogo anataka kulimiliki eneo aliloachiwa urithi peke yake. Adane akasema, hem tuachane na hayo, niambie mdogo wangu, najisikia kula nini nikakupikie. Siku iliyofuata Onuoma akiwa na mama yake kwenye kiwanja, Pasta Chelewere akafika na kutaka kujua nini kinachoendelea. Wewe mwanamke wa hovyo, sikukwambia kuwa uruhusiwi kukanyaga ndani ya hiki kiwanja? Pasta Chelewere.
Pasta Chelewere, nimekuita mara ngapi? Unaniita mimi mwanamke wa hovyo? Ndiyo ulivyo malaya wa hiki kijiji, unadhani kuwa sijui kuwa ulimuoa kaka yangu ili upate nafasi ya kulala na hao wanaume wako? Onuoma akasema, ba mdogo subiri, siwezi kusimama hapa na kukutazama unamuita mama yangu malaya. Bi mkubwa akasema, Pastor Po, subiri, sijui kwa nini nakuita pasta wakati wewe hustahili hata kuitwa hilo jina. Chelewere, kama unaniita mimi malaya na hao mabinti zako tuwaiteje? Nijibu, watoto wako tuwaiteje? Mama, umesahau kuwa wakati tunakuja hapa tumekutana na yule binti yake wa hovyo anaitwa Rose aliyeacha chuo kwa sababu ya kukataliwa na mkufunzi. Halafu wewe umesimama hapa mbele ya mama yangu unamuita malaya wakati miguu ya watoto wako haijui kufunga. Bi mkubwa akamwambia, jitazame wewe pasta feki, alafu mtazame binti yangu mrembo pekee mwenye degree ndani ya hiki kijiji. Najivunia kuwa naye na sio hao mabinti zako. Onuoma akamsogelea na kumwambia, tumechoshwa na ubaya unaotufanyia, huna cha kutufanya zaidi ya kupayuka tu. Alafu acha nikuulize, ni nani anayestahili kumiliki hiki kiwanja? Sababu najua hauna mtoto wa kiume na mama yangu hapa ana mtoto wa kiume. Alafu subiri kwanza, unataka urithi hii ardhi ili uwape au mabinti zako wa ovyo ambao hawaishi kulala na kila mwanaume ndani ya hiki kijiji? Pastor Po akamwambia, tupinge kama sina cha kuwafanya. Walipomaliza kupinga, Pastor Po akamuita Onuoma, umeamua kunidhalilisha tena, umeona haitoshi, umeamua kunivua nguo kwa kusema sina mtoto wa kiume, nyie wote mmenasa kwenye mdomo wa simba. Pasta alipoachana na shemeji yake akaondoka zake hadi kwa mganga, akamweleza namna alivyodhalilishwa na binti mdogo tena wa kumzaa. Baada ya maelezo aliyotoa mganga akampa dawa iliyokuwa imefungwa kwenye kitambaa chekundu na kumpea maelekezo ya nini afanye. Pasta alipofika kwake akaanza kuimba aleluya sho aleluya sha, aleluya sho aleluya sha. Akaliita jina la Onuoma akasema, hautoliona jua la leo likizama. Pasta akapuliza dawa aliyokuwa amepewa, aleluya sho aleluya sha, aleluya sho aleluya sha. Onuoma alipofungua lango la kuingia nyumbani kwao akapigwa na skadi. Adani alipotaka kujua ni lipi lilompata mdogo wake tayari akawa amedondoka chini. Akapiga ukunga wa kilio akimuita mama yake. Mama alipofika na kumpima kwa kiganja akabaini kuwa binti yake tayari ameshakwenda na maji. Huzuni ikagubika familia ya kina Onuoma. Pasta akiwa amejituliza nyumbani kwake huku akisoma Biblia takatifu, akaingia binti akiita Eliza, Eliza. Pasta akamwambia, Eliza hayupo, unataka nini? Akamweleza kuwa Onuoma mpo wako amefariki. Ewo, binti yangu mzuri amefariki, muhitimu pekee ndani ya hiki kijiji mwenye degree. Niambie nini kimemuua? Hata mimi sielewi pasta. Sawa, nimekuelewa, wewe nenda, mimi nitaenda kuonana na mama yake. Binti alipoondoka, pasta akanyanyuka na kuanza kucheza. Haleluya sho, haleluya sha, haleluya sho, haleluya sha. Ndiyo mpuuzi wa kwanza kuhitimu degree. Ulifikiri unaweza kunidhalilisha mimi? Sasa utakwenda kusalimiana na baba yako huko kuzimu. Mlikuwa mnatamba familia yenu inaye kijana wa kiume, sasa anayefuata ni Obina. Wala hamna shida, nitawaonyesha upande wangu wa pili mimi Pasta Chelewere. Ikawadia siku ya kupumzisha mwili wa Onuoma kwenye nyumba yake ya milele. Mama alilia kwa uchungu sana, huku mikono yake ikiwa imekamata panga pamoja na ufagio. Akamwita marehemu kwa jina Onuoma. Yoyote aliyehusika na kifo chako nenda ukalipe kisasi kwa familia yake pamoja na ndugu zake. Mama chozi la uchungu likamtoka huku akimkabidhi binti yake panga pamoja na fagio aliyekuwa hawezi hata kushika chochote. Vijana wakalifunga jeneza na kulibeba, kisha safari ya malaloni ikaanza. Baada ya mazishi kumalizika, mzimu wa Onuoma ukatokea nyumbani kwa Pasta Chelewere na kuanza kulifagia baraza. Rozi akatoka kujua ni nani anayefagia, akamsemesha mara kadhaa ila hakujibiwa. Mzimu ulipogeuka akaita Onuoma, ila akashtuka usingizini kabla hajauawa. Pasta akamwambia, ni nini kinachokupigisha kelele hapa? Mara ngapi nakwambia ukitaka kulala nenda ukalale ndani. Sasa nisikilize, sisi tunaenda kanisani na leo ni zamu yako ya kupika. Kwa hiyo tukirudi tunaomba tukute chakula kipo tayari. Walipoondoka, Rozi akazunguka uwani na akatokewa na Onuoma. Kisha akapigwa panga, hakuna damu iliyotoka ila akawa amekwenda na maji. Rafiki yake Rozi akafika nyumbani kwao huku akimuita Rozi, Rozi. Alipoita bila mafanikio akazunguka uwani na kumkuta Rozi akiwa amelala chini. Akamuuliza, mbona umelala hapa chini? Mpenzi wako anauliza kwa nini haupokei simu zake. Aliposhika chini na kumgusa akabaini kuwa tayari ameshakufa. Taarifa zikasambaa mtaa mzima na kuna kijumbe mmoja akapeleka taarifa kwa kina Onuoma. Akaeleza kuwa Rozi mtoto wa pasta amefariki. Mama Onuoma badala ya kuhuzunika, yeye akawa kwanza wa hapo kwanza ncheke. Akasema, mwanangu yupo kazini, maombi yangu yamejibiwa, maadui zangu wote lazima waangamie. Adani akamwambia, mama usiseme hivyo. Hivi wewe unafikiri mwanangu amekufa kifo cha kawaida? Nashukuru mizimu ya mababu zangu kwa kunijibia hili. Onuoma ni mzimu wa hapa kazi tu. Ukatokea nyumbani kwa Pastor Paul na kuanza kufagia uwanja kama kawaida yake. Ulipomaliza kufanya usafi ukatoweka, na mabinti wa Pastor Paul wakiwa wanataka kutoka ukawatokea mbele yao. Walipomwita tu Onuoma, panga likawafyeka.
Yaani wakaanguka ile kirozi mwando chini. Pastor Paul alipofika nyumbani kwake akawakuta mabinti zake wakiwa chini, akasema hapana, hapana, sitaki kuamini kama hii ni kweli. Alipolipiga goti na kuyapima mapigo yao ya moyo akabaini tayari nao pia wameshakwenda na maji. Maumivu alionayo hata yaelezeki, kwani alikuwa bado hajamzika binti yake Rose. Sasa tena tayari ameongezewa pigo la kuondokewa na mabinti zake wawili, jumlisha na Rose wanakuwa watatu. Hapo amebaki yeye pamoja na binti yake Mary. Pastor likamjia wazo la kwenda kwa mganga na kumwambia hiki sicho tulichokubaliana, nimepoteza watoto wangu watatu ndani ya siku mbili. Mganga akamtaka Chelewele akae chini kwanza, kisha akalikamata bakuli na kutazama kwenye ramli, akamwambia anayafanya yote haya ni Onuoma. Kwa hiyo tunafanyeje? Fanya haraka uende kwenye kaburi lake na ukaulete mchanga. Sawa, pastor akatoka mbio kutekeleza agizo alilopewa na mganga. Mganga kikamkuta kizaazaa, usio muda wa kucheka na wowote, panga likapita kwenye kichwa chake. Pasta aliporejea akaishia kuliita jina la mtaalam, na alipomgusa spidi yake ya mbio ikaongezeka. Ulipopita muda huku nyumbani kwa kina Onuoma, Adane akaleta taarifa kwa mama yake kuwa Eliza pamoja na Faith wamekufa. Mama akaamka na cheko lililoambatana na nyimbo, kisha akasema Pastor Chelewele ndio aliyemuua binti yangu. Sasa mzimu unasafisha familia yake. Waliohusika kumuua binti yangu lazima wafe. Nyumbani kwa Pastor Chelewele, baada ya kutafakari kwa muda, akamuita binti yake Mary na kumwambia kuwa kusanye kila kilicho chake ili waweze kuondoka mbali na hiki kijiji, kwani tayari hali ishakuwa mbaya. Walipomaliza kujiandaa, Mary akiwa ameshatoa shangazi kaja yake baba sijui nini alisahau ndani, Onuoma akamtokea Mary na kummaliza kwa upanga. Pastor alipotoka nje akasema tena, Haleluya sho, haleluya sha, haleluya sho, haleluya sha, nimeisha. Pasta akatoka mbio hadi nyumbani kwa kina Onuoma, ila akatokewa na mzimu wenyewe wa Onuoma na panga likapita naye. Wahusika walipotoka ndani wakapata na mshangao wakidai kuwa itakuwa amekufa. Bi mkubwa alipompima akatambua kuwa tayari ameshafariki. Simulizi ilikuwa ndefu. Adani akaomba maji ya kunywa, binti wa Igiligi anayeitwa Amaka akamletea. Alipolipoza koo akasema kuwa baada ya kifo cha pasta tuliishi kwa amani sana iliyodumu ndani ya mwaka mmoja, lakini mwanzo wa mwaka huu kaka yangu Obina alimuona Onuoma kwenye ndoto. Obina akamuita Onuoma. Alipogeuka akataka kummaliza, mama akamshtua kutoka usingizini na kumuuliza vipi? Akamwambia nimemwona Onuoma kwenye ndoto, ametaka kuniua. Mama akamuita Obina amsogelee kwa karibu, na alipomgusa kidogo akadai kuwa malaria inakusumbua wewe. Dada yako akija mwambie kuwa atayarishe chakula cha jioni. Mama alipoondoka, iliyokuwa ndoto ikatokea kuwa kweli. Onuoma akatokea na kuanza kufagia uwanja kama ilivyo kawaida yake. Obina alipotoka akashangaa kwa kupikicha macho yake na kuita Onuoma. Mzimu ulipogeuka panga likapita na kijana bila ya huruma. Ukawa ni msiba mzito sana kwa Adane alipobaini kuwa mdogo wake amefariki. Adane anaendelea kwa kusema kuwa miezi miwili baadaye alimuua mama yangu, na hivi ndivyo tukio lilivyokuwa. Yaani mama aliuliwa bila hata kutazamwa usoni. Adane anaendelea kwa kusema kuwa alinijia ndotoni na kuniambia kuwa amemuua mama pamoja na Obina kutokana na maneno aliyozungumza mama siku ya mazishi yake. Alinipa huo upanga na ufagio na aliniambia nisafishe familia waliohusika. Adane akamuuliza sasa kwa nini umemuua mama na Obina? Onuoma akamwambia kisasi hakina mipaka, kisha akatoweka. Adane akamwambia Ogiligi, sihitaji kufa, nifanye nini? Ogiligi akamwambia mama yako ameyafanya makosa yote haya kwa kusema kuwa awaangamize wote waliohusika na ndugu zao, akisahau kuwa yeye ni miongoni mwao. Sasa kesho tutakwenda kwenye kaburi lake na tufukue, tutoe upanga pamoja na ufagio. Kulipopambazuka, zoezi likaanza la kufukua kaburi, huku wakiwa wameweka majani kwenye mdomo wao na wengine wakiwa wameyafunga kwenye viuno vyao. Hakukuwa na stori yoyote hadi upanga ulipotolewa pamoja na ufagio ndani ya jeneza lililokuwa limefukiwa ndani ya kaburi. Ogiligi akaenda mbali akiwa amekamata ufagio pamoja na upanga, kisha akavitupilia mbali, ila upanga ukakita chini. Mambo yakawa shwari na Adane akatokewa na mzimu wa Onuoma bila hata ya kujua, ukamuaga kwa heri ya kuonana. Huku lilipotupwa panga, kuna mwamba kalinyofoa na hali ya hewa ikabadilika. Onuoma akatokea na kusema upanga wangu wa kisasi. Ogiligi naye akashtuka usingizini na kusema amerudi. Huo unakuwa mwisho wa movie yetu inayoitwa The Revenge of the Power of the Ghost Called Nneoma. Imeishia njia panda hivi, hata mimi najiuliza nini kitakachotokea kama mzimu wa Onuoma umerudi? Safari hii utaanza na nani umalize na nani? Sehemu ya pili itakapotoka tutakupa mwendelezo. Kwa bahati mbaya wametoa sehemu moja tu, inabidi watumalizie utamu ili tuweze kumaliza vizuri zaidi. Niambie hapo kwenye eneo lako la kujidai, umelionaje ili dude?
Ni bonge la dude, yani kama ile unasema bonge la dada. Sasa hili ni bonge la movie. Niambie hapo kwenye comment, usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell ndio kwanza kupokea arafa fupi pindi tu movie mpya inapopandishwa kupitia ukurasa wako mpya wa Wispoti Recaps. Usisahau tu imesogezwa na sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Like, comment, share. I'm out.